Juma Jux bwana ameweza kuwajibu watu katika engo ya kuwaonyesha kwamba msinione kimya, napambania jambo fulani, na jambo ambalo analipambania Juma Jux ameweza kudondosha kichupa kipya, ameweza kufanya jambo ambalo yo, hii nyimbo ni kali sana, ambayo inaitwa Sexy and Body. Hii nyimbo bwana ina melody fulani hivi nzuri, imetulia kama ugengeng hivi, yani beats fulani, yani inakuja kama kimbelembele sana. Tumeweza sasa hivi kuona Juma amejitahidi sana Jux kuweza kukaa ki-international zaidi, na producer nyimbo si mwingine bali ni Estukiz. Estukiz tunamjua ni mtu fulani hivi mwenye balaa lake, ni international producer guys, ambaye anafanya poa sana. So kitu ambacho kilichotuchanganya sisi mashabiki ni baada ya kuona kwamba dada yetu Appy TZ huyu ameweza kuandika huu ujumbe ambao binafsi mashabiki wameweza kumwonea, yani kama kaonewa imani nini, unajua zile. Okay, ngoja nikusomee. Ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram AppyTZ_TZ, ambaye ni msanii wa muziki huyu dada ambaye kwa ambao hamfahamu aliimba ile staki marafiki siwataki ngo. Namjua bwana. Aliandika kwamba aliwatagi watu wawili Stukiz pamoja na Juma Jux. Hope this finds you well. Nimekuwa disappointed sana kuwa discredited, sauti yangu imetumika bila proper explanation. Sijui ni udogo wangu, ila kama msanii wa kike ninayepambana katika industry hii, uhaba wa wasanii wa kike kulikuwa na umuhimu wa kuwa na yani, amemaanisha pa umuhimu wa kumpa credit kwa mchango wa sauti yangu. Kwa hiyo inasemekana kwamba kama design fulani Appy TZ like sauti yake imetumika pale, ukisikiza nyimbo inavyofunguka tu kuna sauti imetumika pale Appy TZ ya kwake, na pengine labda yeye labda alikuwa hajui kwamba watu wanajiuliza, alikuwa hajui labda pengine hii nyimbo labda wanafahamu kwamba sauti yake itatumika, au aliitwa tu studio, bwana ingizia hapa, tunasujua ile kuishi kifamilia, bwana ingizia hapa hapa hapa, tutachekeana, nitakwambia unajua zile. Lakini yeye kikubwa alichokilalamikia it's like kwamba kapenda, lakini alichokilalamikia sana sana kwamba kuto kushirikishwa. Kwa nini hajashirikishwa? Kwa nini basi sasa hamjamshirikisha, lakini kwa nini hamjampa tele credit kwamba katika zile posting kwamba mtu ambaye ameweza kuingizia ingizia udambo udambo hapa basi ni mtu fulani. Nadhani kikubwa nahisi ndo alichokuwa nakitaka hicho, lakini kama pengine kuna chengine zaidi, maybe tunaweza tukamsikia, labda anaweza akatujibu ye mwenyewe Appy TZ. Mi yangu ni hayo tu, lakini je, Isukiza hajasema chochote hapo. We are waiting for you brother, we need to hear what's going on between you guys hapa katikati katika hili swala. So make sure you drop your comments hapo ili tuweze kujua shida ni ya nani hapa katikati. Unahisi labda ni ya dada yetu au ya producer au wewe mwenyewe Juma Jux, pengine alikuwa hajui chochote au pengine alikuwa anajua lakini hajaamua tu kumpa credit. Drop your comment hapo. See you next time and bye bye.